Ujio wao wote hapa Bongo Tanzania kunahusishwa na swala zima pia la kushoot nyimbo ama kushoot video ya ngoma yao hiyo mpya ambayo itatoka mwaka 2020 ambayo pia itasikika kwenye Donatella EP. So huenda ndani ya mwaka 2020 mafanikio makubwa sana kimziki yatakuwa yanaendelea kuonekana. Itakuwa ni exclusive kubwa sana ikiwa Kenya na Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanaendelea kushirikiana na kufanya mziki ambao unakuwa na malipo makubwa zaidi. Watu wengi nafahamu walifahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya ngoma kali sana, lakini mwisho siku ni watu ambao walikuwa wanatamani kuona ile connection ambayo itakuwa inaendelea kuonekana baina ya wanamuziki kutoka hapa Afrika Mashariki. Yaani kuona wanamuziki wetu wenyewe kwa wenyewe wakiwa ni wanamuziki ambao wanasaidiana, wanashirikiana kwenye ngoma mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. So ujio wa ngoma hii kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ukiachilia mbali kwamba wawili hawa ni wapenzi, bado tu pia itakuwa ni baraka kubwa sana ya kuonesha upendo ambao wamekuwa nao baina ya Tanzania pamoja na Kenya. So mziki mzuri kabisa unatarajika kutoka mwaka 2020 kutoka Nairobi, Kenya, kwa mwanadada Tanasha Donna akiwa ameshirikisha wasanii mbalimbali na vichwa mbalimbali kutoka hapa Afrika Mashariki. So ile trip ambayo Tanasha Donna aliifanya kutokea Tanzania kuelekea Kenya ilikuwa kwenye swala zima la kusaini mikataba mbalimbali, kuingiza mziki wake kwenye platforms mbalimbali na hatimaye akafanikiwa kwenye swala zima la Boomplay. Na hii kisho ambayo amepewa kikubwa zaidi ni ile kupewa nafasi ya kufanya bigger plans ndani ya mwaka 2020 kwenye swala zima la Donatella EP yake. Lakini vile vile baadaye Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuona mashabiki zake kama kidesign fulani walikuwa wamevunjwa moyo kabisa kuona kwamba walisubiria Donatella EP mwaka 2019, lakini baadaye Tanasha Donna amekuja kuisogeza mbele kabisa na kuifanya mwaka 2020. Aliandika earlier today when the Boomplay Music and Boomplay Music TZ had the songs on my EP. Yani baada ya Boomplay kusikiliza nyimbo zake ambazo amekuwa akizifanya kwenye Donatella EP, sawa, akaonekana ni watu ambao walikuwa wamekubali sana kazi zake. Na akamalizia kwa kuandika hivi, trust me when I say January is for my Donatella fans, expect unexpected starting 2020, this is Donatella gang. So hicho ndicho ambacho Donatella alikuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani kuhakikisha kabisa Boomplay tayari wameshasikiliza miziki yake na wameshaikubali na kumweka kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye game lake la kimziki. Na surprising kubwa sana ambayo ameamua kuifanya 2020 ni kitu ambacho kitakuwa unexpected. Yaani matarajio ambayo hayakuweza kutarajiwa kabisa. Kuna mwanadada mdogo sana ambaye ameingia kwenye game la kimziki, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi. Ni EBS Series 2 Donatella EP ambayo inatoka 2020 imekuwa na featuring wanamuziki wengi sana kutokea hapa Afrika Mashariki kama alivyosema mwenyewe Tanasha Donna, lakini mwisho siku ni wasanii wengi zaidi ambao wanaonekana ni kutokea Kenya pamoja na Tanzania. Na list ya wasanii ambao wamekuwa wakisanuka sana ama wakionekana kwamba pia wataweza kusikika kwenye Donatella EP kutokea hapa Tanzania, moja jina ni Vanessa Mdee, Diamond Platnumz, na mzungumzie Nandy, lakini vile vile na Rayvanny. So hao ndio wasanii ambao wamekuwa wakisikika sana kwenye midomo ya Tanasha Donna na kuaminika inawezekana ikawa ndio nyimbo ambazo Tanasha Donna anakuja kutoka nazo, wasanii hao pia wakawa wamesikika. So collab nyingi sana zimetengenezeka 2019 na huenda Tanasha Donna akawa amepata ngoma nyingi zaidi ambazo hata zingine hazitosikika kwenye Donatella EP, lakini mwisho siku ni ngoma ambazo ameamua kuzifanya na Watanzania, lakini vile ni ngoma ambazo zinakuwa na asilimia nyingi sana ya lugha ya Kiswahili, kama vile ambavyo mwanadada huyu aliahidi kwamba Donatella EP itakuja ni kitu ambacho kitakuwa exclusive zaidi, lakini kitu ambacho kitakuwa na utofauti ukizingatia na zile ngoma mbili ambazo alizitoa mwanzo. Yaani nazungumzia Radio pamoja na No Easy. Diamond Platnumz anaonekana kuendelea kuwa ni mtu ambaye anamsaidia sana Tanasha Donna kwenye swala lake zima la kimziki, na unaambiwa mikataba mingi ambayo Tanasha amekuwa akisign imekuwa behind the Diamond Platnumz. Yaani mtu ambaye amekuwa akitafuta sources mbalimbali za kuendelea kumbless up mwanamke wake, huku mwisho siku Tanasha Donna amekuwa akiendelea kukusanya mkwanja mrefu sana. Na hivi karibuni kulikuwa na issue nzima ambayo inasikika kwamba Tanasha Donna na mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior ni mtoto ambaye alikosa promotion kabisa ama alikosa ubalozi kabisa kwa matangazo mbalimbali, lakini unaambiwa baada ya kuelekea Nairobi Kenya na mtoto wake Tanasha Donna alisha sign deals nyingi sana ambazo zinamhusisha yeye pamoja na mtoto wake. So huenda zikawa ni deals ambazo zinajumuisha mambo ya mziki ama zikawa ni deals ambazo zimekuwa ni za kitoto zaidi, yani biashara mbalimbali ambazo zinakuwa ni ya ubalozi wa mtoto huyu ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. So kutokana kwa Tanasha Donna kuelekea Nairobi Kenya, kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya. Inaaminika Tanasha Donna pamoja na mtoto wake next year, nazungumzia 2020, kuna surprise nyingi sana pia ambazo watakuwa wanaziweka hadharani. Ikiwa ni mtoto ambaye ni Diamond Platnumz, ni mtoto wa star mkubwa sana ambaye anaweza kapata ubalozi mkubwa sana kwenye nchi jirani, nazungumzia nchi ya Kenya. So hii ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini vile vile ni mafanikio mengine ambayo amekuwa akiendelea kwenye maisha ya mwanadada huyu Tanasha Donna, na hiyo yote ni baada ya kuwa na mahusiano na mwanamuziki mkubwa sana kutokea hapa Barani Afrika, yanamzungumzia Diamond Platnumz. So final kabisa, mashabiki wa Donatella EP wawe wazi ndani ya 2020 mwakani tu, ambayo January kabisa atatoa EP yake, lakini vile vile kutakuwa na exclusive mbili, yani moja Bongo Tanzania na nyingine itafanyika Nairobi Kenya. Lakini mwanamuziki ambaye amehamasika kufanya mziki na amekuwa akipata support kubwa sana kutoka Kenya pamoja na Tanzania. So vile vile wewe stick hapa Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile usisahau kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuwa unapata vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea ku make headline hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Okay, baada ya promise kwa nyingi sana kutokea kwa mrembo ambaye amejihusisha na mziki, nazungumzia mwanadada Tanasha Donna kutokea Kenya, ambaye alisema yeye kwenye mwaka 2019 atakuja na EP yake, na hii ilikuwa baada ya mafanikio makubwa aliyoyaona kupitia ngoma yake ya Radio pamoja na Easy. Hizi ndo zilikuwa ni ngoma ambazo zilimtambulisha Tanasha Donna kwenye game la kimziki na zikamfanya kubaliki na jamii ambayo imekuwa ikimzunguka. Mziki wa Tanasha Donna umekuwa ukikubalika zaidi kwenye upande wa Afrika Mashariki, anazungumzia Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Hawa ndio watu ambao wamekuwa wakisupport sana mziki ambao mwanadada huyu amekuwa akiufanya. So Tanasha Donna aliweka wazi kabisa baada swala zima la kujifungua mwaka 2019, basi atakuja na uzinduzi wa Donatella EP yake ambayo amekuwa akiipanga kuanzia way back. Tuliona alipokuwa mjamzito zilikuwa ni trip nyingi sana kutoka Tanzania kwenda Kenya, Kenya kwenda Tanzania, na swala zima ilikuwa kutengeneza videos, lakini vile alikuwa anaenda kudeal na kitu nzima kutengeneza audio pamoja za mziki wake huo. Vile vile alionekana kuwa karibu sana na maproducer mbalimbali kutoka hapa Tanzania. Alikuwa karibu sana na S2Kizzy, alikuwa karibu sana na Liza akiwa ni producer wa WCB. So hii ilionekana wazi kabisa mwanadada huyu Tanasha Donna alikuwa anapika kitu kabisa ndani ya mwaka huu 2019. So Tanasha Donna ameamua kuja wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambia mashabiki zake kuhusiana na uchelewaji wa Donatella EP, ikiwa kama aliahidi mwaka 2019, lakini sasa hivi ni mwishoni kabisa na mambo bado yameonekana kama hayako sawa. So aliandika hivi, nikinukuu, "All my Donna gang, your girl would like to apologize due to unforeseen circumstances and future bigger plans for the EP. We decided to launch it in January at Boomplay Music and Boomplay Tanzania Music." Akamalizia kwa kusema hivi, "Donatella EP are about to take this to a whole next level. Will be worth it, just trust me and know I love you guys." So alichoandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba tu kuwafafanulia watu kwamba Donatella EP ambayo aliamua kuitoa 2019 itatoka 2020, na hiyo yote ni kwa sababu ya bigger plans ambazo ameamua kuzifanya ndani ya mwaka 2020, na amekawa sasa hivi amesha side up na Boomplay Music. So inaonekana ni mafanikio makubwa sana ambayo mwanadada huyu Tanasha Donna amekuwa akiyamake ndani ya muziki wake ambao amekuwa akiufanya. So Boomplay Music imemhakikishia kabisa kutakuwa na uzinduzi mkubwa ndani ya mwaka 2020 Januari, ikiwa moja itakuwa ni Kenya, lakini vile vile itakuwa nyingine inafanyika hapa Bongo Tanzania. So huenda ni vitu vikubwa sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kuja kwenye mwanamuziki huyu kutoka Nairobi Kenya, akiwa ni mdada mdogo sana kwenye muziki, lakini vile akiwa ni mtu mchanga sana kwenye muziki, na bado amekuwa na mafanikio makubwa sana na amekuwa na vitu vingi sana kwenye game lake hili la kimuziki. Unaambiwa kashfa mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea nyumbani kwa Mama Dangote pamoja na mwanadada huyu Tanasha Donna, hizi pia zimechangia kwa nguvu kubwa sana kupelekea Tanasha Donna kupeleka Donatella EP yake ndani ya mwaka 2020. Swala zima la budget la Donatella EP sio tu kutoka kwa Tanasha Donna, lakini vile vile Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye amechangia kwa uwezo mkubwa sana, na hii ndio ilikuwa ni sababu ambayo pia ikaleta mzozo na ugomvi kwenye maisha Diamond pamoja na mama yake. Baada ya mama yake kufahamu swala zima la Donatella EP kuanzia production ya video mpaka audio ilikuwa ni chini ya Diamond Platnumz. So hii ndio ikawa ni sababu nyingine ambayo Tanasha Donna ilibidi ya clear off na mama Dangote ili mwisho siku akija kutoa Donatella EP yake kila kitu kiwe under control. This time kama umezingatia, Tanasha Donna amekuja na director wake ama meneja wake hapa Bongo Tanzania. So ni mtu ambaye amekuwa na manage kazi zake za kimuziki, lakini vile wamekuwa wanaendelea kumalizia vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya kwenye Donatella EP. Na perhaps niishe sema kwamba Tanasha Donna ndani ya mwaka 2019 amekuwa akishirikiana na wanamuziki wengi sana, na Tanzania pia ameonekana kuwa ni msanii ambaye ameshirikiana na wanamuziki wengi sana. So surprise nyingine ambayo inaweza kaonekana ndani ya mwaka 2020 ni nyimbo nyingine ambayo itakuwa imeongezeka kwenye Donatella EP, na hii itakuwa ni ngoma ambayo hakuweka wazi kabisa kupitia zile list ya ngoma ambazo alizitaja ndani ya mwaka huu 2019. So ngoma ambayo inatabiriwa kuonekana kwenye Donatella EP ambayo itakuwa big surprise ni ngoma kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hii itakuwa ni surprise kubwa sana ambayo Diamond ameamua kumpa kama zawadi mwanamke wake Tanasha Donna kwenye EP yake ambayo ameamua kuja kuzindua mwaka 2020.
Ikiwa kama Diamond ameonekana kwamba ni msanii ambaye anafanya kolabo na wasanii wengi sana, lakini ukizingatia kolabo ambazo Diamond amekuwa akifanya hapa Afrika Mashariki ni chache sana ambazo alishawahi kufanya na wasanii ambao wanatokea Kenya. So this time inakuwa ni bahati kubwa sana kwa mwanadada huyu Tanasha Donna kuwa na uwezo wa kushirikiana na mwanamuziki mkubwa sana kutoka Afrika, lakini vile vile mwanamuziki ambaye ameendelea kutrend sana na kufanya vizuri zaidi kwenye game lake la kimuziki. So very soon ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna